Karibu Malula TV, hakikisha una comment, like na kusubscribe chaneli hii.
Mtazamaji wa Malula TV, karibu tena katika kipindi cha Saidia Jamii. Na leo tumefunga safari mpaka kijiji cha Mwalugoi. Karibu, endelea kuwa nasi. Mtazamaji wa Malula TV, langu jina ni Veronica Chiwanza. Tupo na mgeni wetu, atajitambulisha kwa majina yake. Mambo vipi?
Shwari, uko poa?
Niko poa. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ramadhani almaarufu kama Linto Boy.
Okay, Linto Boy. Malula TV imefunga safari kwa ajili yako. Unaweza kutuambia historia ya maisha yako?
Ya historia ya maisha yangu bana, mwaka 2011 nilipata ajali. Ilikuwa ni mwezi wa 11. Nilipata ajali nikawa nimelazwa Bugando. Nimekaa pale, hatimaye nikawa nimetoka, nikawa nimerudi nyumbani. Na baada ya hapo sikufanikiwa tena kutembea. Nikakaa sana nyumbani, baadaye nikaletewa baskeli hapa unayoiona, ndo nikawa natumia kama miguu yangu.
Ulipata ajali ya nini?
Nilipata ajali ya pikipiki iliyoleteleza nikaumia mgongo.
Pole sana. Na kwa sasa hivi unajishughulisha na shughuli gani?
Kwa sasa hivi najishughulisha na kurusha miziki na saluni, pia huwa nashona na viatu.
Unapitia changamoto gani katika shughuli zako
Changamoto ninazopitia ni nyingi. Kwa mfano, kuna watu ambao wanakuwa kama wanajiita TRA, lakini sasa wanakuwa wana vitambulisho maalum, wanaweza kafika wakakufungia. Unachukua siku ngapi tena kufungua? Yaani unajikuta una haso katika kuhangaika ili ufungue, yani afu endelee na kazi yako. Afu ukizingatia hii ndo kazi ambayo naitegemea.
na ushonaji wa viatu? Yaani shughuli ambayo umebezi sana ni ipi?
Yaani kwenye mziki ndo nimebezi sana. Yeah.
Na katika umeongelea swala la TRA, ni watu wanaojifanya ni TRA wanakuja kukusumbua kwenye biashara yako. Je, hao watu ni sio TRA kweli au ni?
Ni sio TRA kweli, kwa sababu hata wakisema ufuatilie, ukifuatilia ofisi zao hazijulikani zilipo. Unajikuta unahangaika kufuatilia kitu, mwisho wa siku anakupigia simu anakuambia watumie tu hela malize hicho kitu. Kwa mpaka hapo naamini kwamba sio TRA wenyewe.
Naam, katika mambo unayopitia na katika changamoto unazopitia, je, unaiomba serikali ikufanyie nini?
Kwa maombi ndio kwa naomba, nilikuwa naomba serikali ijaribu kutuangalia sisi wenye ulemavu katika changamoto za biashara zetu tunazopitia. Yaani tumekuwa tukipitia changamoto nyingi sana za hapa na pale. Anatoka huyu anaingia huyu, afu wametufanya kama sisi watu ambao tunaowakusanyia pesa, yani wanakuja tu kuvuna wao.
Mtazamaji wa Malula TV, bado tupo na Bwana Linton. Bwana Linton, unapenda serikali ikufanyie nini kwa katika shughuli zako unazozifanya?
Kwa mimi nilikuwa naiomba serikali ituangalie pia, itufikirie kuhusu msamaha wa kodi, na pia iwaangalie hao watu wanaokuja kwa staili hiyo, iwachunguze. Ya, nilikuwa naomba kitu kama hicho.
Sawa Bwana Linton. Huyo ni Bwana Linton na ameiomba serikali ifuatilie watu ambao wanaokuja kukagua maeneo ya huku ya Mwalugoi wakijifanya wao ni TRA. Nina imani kwamba serikali lazima ifuatilie hili jambo kwa sababu serikali inatazama Malula TV. Na Bwana Linton, ungependa serikali kufanyie nini tena kingine?
Kingine nilikuwa naomba serikali itutazame sisi watu wa aina hii, kama inaweza ikatupa hata mikopo au ikatusaidia bajaji tukaweza kufanya biashara zetu ili ziweze kuendelea na maisha yetu ya kila siku.
Na mtazamaji wa Malula TV, umemsikia Bwana Linto Boy kuhusu kazi zake za usanii na pamoja na shughuli zingine za saluni. Ulikuwa nami Veronica Chiwanza na nyuma ya kamera yupo mtaasisi Mateo. Hii ni Saidia Jamii, na mtu yoyote akihitaji huduma hii Malula TV itamfikia popote alipo.
Malula TV, hakikisha una comment, like na kusubscribe chaneli hii.